Kibiriti TV.
Hizo mbegu tulizoleta kiasi chake ni tani 10. Tani 10 sio kiasi kidogo kama ungesema thamani yake kifedha. Kama ingekuwa inauzwa kwa shilingi 10,000 kwa kilo, ina maana kwamba hapa thamani yake ni shilingi milioni 100. Kwa hiyo tumeleta hizo mbegu, sio kama tunawauzia, bali wanapewa bure kwa sababu ni mali ya serikali, na serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeelekeza hivyo, na wakulima ili waweze kuzalisha ufuta ambao utakuwa na kiwango kinachokidhi soko la ndani hata nje ya nchi.
Tunakwenda kwenye msimu wa ufuta. Naomba tujiandae, tukalime, tuandae mashamba yetu vizuri. Tumepewa formula ya kuwachanganya mbegu, tukachanganye ili tusitumie mbegu nyingi bila sababu maalum. Lakini inakupa kazi ya kwenda kupunguzia, ambayo pia nayo ni kazi ya kuchosha. Kachanganyeni kama dokta alivyotueleza, tuoteshe. Tuoteshe kwa tija, tuoteshe kwa nafasi, ili kwenye shamba dogo tuweze kuvuna mazao mengi ya kutosha. Lakini kule ambako mbolea inahitajika, tutumie mbolea. Nawaomba sana, tutumie mbolea. Mimi nilipewa ubalozi wa ufuta. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni kunadi ufuta. Kuna mtu aliniambia sifa ya ufuta wa Lindi ni kwamba hata ukikaa mwaka mmoja ukikamua bado una mafuta ya kutosha.
Mwaka huu tumepanga kulima hekta 376,580 za mazao ya chakula na tunategemea tutavuna jumla ya tani 760,652. Kati ya hizo hekta 307,000 ni za mazao jamii ya nafaka na hekta 68,687 ni za mazao ya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya mambo mengi katika sekta ya kilimo ili kuendeleza kuhakikisha kwamba wakulima wanalima vizuri, wanapata mavuno, lakini vile vile wanaongeza vipato vyao. Moja ya mambo ambayo yamefanywa ni pamoja na ugawaji wa seti ya vipima afya ya udongo vinne, ambayo seti hii inakuwa na soil scanner, printer, kishikwambi pamoja na desktop. Hivi vifaa ni kwa ajili ya kupima udongo kabla ya kulima. Hatutaki kubahatisha, unapanda tu sehemu ambayo hujui ni zao gani linastawi. Kwa kifaa hiki kitapima lile eneo, udongo utapimwa, utashauriwa ni zao gani ulipande kulingana na matokeo ya vipimo hivi.
Nashukuru sana watu wa Naliendele kwa kutuletea mbegu bora. Sisi tunaamini kama Mtama tunaenda kuifanyia kazi na maelekezo ya mkuu wa mkoa. Sisi kama halmashauri ya Mtama kwa niaba ya madiwani tunaenda kuisimamia hii mbegu, na kama ulivyotangulia kusema mkuu wa wilaya, na sisi katika orodha madiwani tuipate, ili na sisi katika maeneo wanayolima wananchi wetu, ili tuweze kujua kwamba mkulima fulani amelima kweli na mbegu tuliyomkabidhi imefika katika eneo lile.
Hizi changamoto za kuhusu wanyama waharibifu ni kweli kama zinavyozungumzika, bado jitihada ziendelee kufanyika kwa kupatikana viuatilifu vya kuzuia wale wadudu waharibifu katika mimea, hususan kama vile panya, wadudu hao waatilifu nani wasumbufu, visumbufu katika mimea. Hiyo ni nayo ni changamoto kubwa sana kwetu sisi wakulima.
Kibiriti TV.